Gangana Info Channel. Subscribe now.
Na CASTO. Aiwane, msanii mpya kwenye management ya Rose Ndauka. Rose Ndauka kaja vizuri sana sasa hivi, anakusanya vijana tu, hataki wazee. Bwana ni aje?
Kama kaa inakuwaje bro?
Bwana, jinsi nilivyokutana na Rose Ndauka ilikuwa vipi?
Nakumbuka tulikutana na Rose kipindi kile cha kampeni. Rose alikuwa anatafuta wasanii na mimi ndio nilikuwa msanii wake wa pili, alikuwa wa kwanza Alikili, Kili wa nini wa Alikiba. Ya, mimi nikawa wa pili. Kwa hiyo Kili akaondoka nikabaki mimi. Yeah.
Kwa nini Kili aliondoka?
Unajua kila mtu ana matamanio yake na kila mtu ana hisia zake, kwa hiyo siwezi kusemea hisia za mtu.
Unamaanisha Kili ameondoka kwa sababu pale Rose Ndauka hana pesa?
Hapana, mbona mimi nipo? Mbona mimi naishi? Benson mbona kasaini mkataba? Mbona Meda kasaini mkataba? Ya, kwa hiyo kila mtu ana matamanio yake.
Naamini mziki bila kiki unaweza hauwezi kuendelea Tanzania.
Hapana.
Kwa nini?
Yaani mziki wenyewe unaishi. Kiki, kumbuka kiki inaenda inapotea. Lakini kumbuka mziki unaishi. Yaani mziki unaishi. Jiulize kaka zetu huko nyuma alishatwaga Staki Dem, au labda Geto Langu, au labda, yani mziki wenyewe unaishi. Yeah, kwa mimi naamini ngoma nzuri ndio inaweza ikakufanya ukahiti na ukawa mkubwa.
Mimi naamini unapita pita kwenye mitandao, kuna dada zetu wawili bwana hapa, Amba Lulu na maanisha hapa Gigy Money. Yupi ambaye kidogo ukifika kwenye akaunti yake lazima utulie kwanza, uangalie angalie picha hivi afu uendelee na mambo yako?
Wote nawapenda kiukweli. Nawapenda wote na nawapenda wanachokifanya. Yaani unajua mtu mwingine akiwaangalia ataona kama madada kama wamechanganyikiwa. Hapana. Wanajua kitu gani wanafanya na wana focus. Unajua mtu angekuwa amechanganyikiwa basi angebaki pale pale. Lakini jiulize toka ameanza uchizi wao, mimi siwezi kusema uchizi. Watu wanachukulia uchizi lakini wana mafanikio. Wanaishi vizuri, wanalea familia zao kupitia kazi yao ya sanaa ya music. Kwa hiyo mimi na respect sana na nawapenda sana. Yeah.
Unaamini kwenye mfumo mzima huu wa kiki vituko vituko kwenye jamii ndio vinafanya msanii kuwa mkubwa zaidi kuliko kutoa ngoma ngoma juu ya ngoma?
Kiki ningekuwa nataka basi ningefanya mimi. Kwa sababu mimi na role na msanii mkubwa Tanzania, Rose Ndauka, sio kitu poa ujue bro. Lakini mimi naamini hiki kwenye kazi nzuri. Na ndio maana niliachia kazi ya kwanza, kazi ya pili na Dogo Janja. Sasa hivi nimeachia kazi ya tatu hii, nimefanya na director mkubwa sana kutoka Kenya anaitwa Welo Kagoma. Na audio kafanya Yogo, kwa hiyo ni ngoma kubwa sana. Yeah.
Experience kufanya na Yogo iko vipi?
No, sio la nyingi sana, ni makubaliano baina yangu mimi na yeye tuliyaeka. Yeah.
Tuzungumzie kwenye ngoma yako. Changamoto gani ambazo ulipitia kwenye ngoma yako?
Changamoto zipo, yani siku zote kwenye sanaa yetu changamoto lazima ziwepo. Mimi naamini changamoto ambayo nilipitia siku ina shoot tu zilikuwa mvua mvua nini, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza video salama salimini. Yeah.
Asante kwa time yako.
Asante sana bro. Asante sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.